Ni safari itakayochukua saa, siku na hata majuma kadhaa kwa kutegemea mahali mzigo unapopelekwa.
Naenda Kongo, Beni.
Labda ni safari itakuchukua masaa mangapi kutoka ulitoka Mombasa?
Sio masaa hiyo, ni masiku. So inategemea na vile network za revenue zinafanya. Lakini siku mzuri, siku 5 6 utakuwa umefika.
Na kwa madereva hawa masafa marefu kwa mwendo wa kinyonga huvuka milima, mabonde na hata mipaka, na wanatambua fika kuwa mchagua jembe sio mkulima.
Na vile vile unajua nchi yetu hakuna kazi, ajira ni kidogo. So unajikaza tu hapo hapo tu, unafanya kazi.
Na kwa kuwa hakuna kazi isokuwa na changamoto,
Ni kuhangaishwa na polisi. Sababu askari polisi kashida kidogo atakulemea kuchindi hapo amekukaisha akitaka tu pesa.
Hata hivyo changamoto kubwa zaidi ni upweke, kwani muda wao mwingi huwa barabarani. Kwa wale wanaofanikiwa kupata mshahara wa juu kidogo hula na kulala hotelini. Lakini kwa Amis Bakari ambaye yumo safarini kuelekea Kampala, Uganda, ana fikra tofauti.
Na ukienda hotelini unapata chakula hakikuridhishi. Sasa ukipika mwenyewe unakula chakula fresh na chakula mzuri, na pia matumizi yanakuwa nafuu.
Ubunifu wa Amis ukilenga kuepukana na upweke.
Ndani ya Tilela na tunaionea Citizen Live.
Televisheni hii ikimliwaza, na hapa maisha ni kama yuko nyumbani.
Nyumbani ni Mombasa, niko na mwezi mzima sasa hivi sijafika Mombasa. Mambo mengi yatakuwa yanapita ukiwa unategemea kuangalia news wakati uko nyumbani ama saa ile uko free, lakini ukiwa ndani ya gari anytime ukijisikia kuangalia unaweza ukaangalia nusu saa na ukaendelea na safari.
Tulivutiwa na uwaya huu kwenye lori hili, na tulipoingia ndani,
Download app ya Viusasa.
burudani kwenye televisheni ikiwa si haba. Amis anaamini kuwa atakaye kufuga ng'ombe lazima aanze na kuku. Anahakikisha kuwa anatumia fedha zake kwa uangalifu kwa minajili ya kukimu familia yake. Kugeuza gari hili kumpa mazingira ya nyumbani kunamwondolea Amis mawazo ya kujiingiza katika masuala ya ngono kama ilivyo kwa baadhi ya madereva wa malori ya masafa marefu. Kulingana na shirika la kitaifa la kudhibiti maambukizi ya maradhi ya zinaa na virusi vya ukimwi, maambukizi ya HIV katika miji wanapolala madereva hawa ikiwemo Samburu, Makindu, Mlolongo, Salgaa na Malaba yako katika kiwango cha juu mno ikilinganishwa na miji mingine. Bila shaka Amis ameonyesha mfano mwema wa kuigwa na huenda ukapunguza takwimu za maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Kazi ni kazi, ili mradi tu kibaba kimepatikana. Na kwa madereva hawa masafa marefu wanashikilia kauli hiyo hiyo. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Mlolongo.